Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa idadi ya watoto walemavu wa viungo mkoani Arusha zinazidi kukua kila siku kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ulemavu wa kuzaliwa nao, ajali pamoja na mambo mengine. Moja ya sababu ya changamoto inayowakumba ni upatikanaji wa elimu, huduma za afya pamoja na kuingizwa kikamilifu katika shughuli za kijamii katika maeneo mbalimbali yanayowazunguka. Mtazamaji karibu, na leo tunaangazia mikakati inayofanywa na wadau wa watoto hawa walemavu katika kuwapatia huduma za afya pamoja na kuwa na hospitali yao maalum.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Bi Judith Merinyo ni afisa mkuu wa uendeshaji wa mradi wa shirika la Kafika House iliyopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo hapa anaelezea namna watakavyojenga hospitali kubwa na ya kisasa itakayokuwa ikitoa matibabu bure kwa watoto wenye ulemavu.
Tunahakikisha hawa watoto wanapona kabisa kabla hawajarudi majumbani kwao. Watarudi kwenye kituo chetu kwa ajili ya kufuatilia zaidi, wenzetu wanasema follow up, lakini tunahakikisha kwanza hawa watoto wametoka kabisa kwenye mazingira hatarishi kabla hawajarudi majumbani kwao. Kwa hiyo kwenye kituo chetu cha Likamba tutahakikisha kuwa pia hiyo facility inajengwa. Kwa hiyo tutajenga hospitali, tutajenga facility ya kuwatunza hawa watoto mpaka watakapopona kabisa. Mara nyingi watoto hawa wanaishi kwenye kituo chetu kwa muda kuanzia wiki 2 mpaka miezi 3. Ndio tunawaruhusu kwenda majumbani kwao. Wengine wanakuja na wazazi wao, wengine wanakaa pale na walezi wao.
Nao baadhi ya wadau wakapata fursa ya kuelezea juu ya furaha yao kwenye ujenzi huo.
Kwa mwenyekiti wapongeze sana, na tumesikia huduma zao njema zaidi, na tunaamini kwamba wanaenda kufungua milango sio Musa tu, ni Arusha DC na mkoa mzima wa Arusha. Na tunafahamu pia huduma zao nyingi kupitia Plaster House, hasa watoto wenye midomo sungura na mafundo yale, tunaona shuhuda zao wanaotoka kwenye kata zetu pia, jinsi ambavyo wanapata huduma bure. Hapa mwenyekiti, pamoja na kuwapongeza, tungeomba sasa, kwa sababu wameomba miongozo ya wao kuingia sasa kwenye majukumu, tungeomba sasa halmashauri hii kupitia meza yako iweze kuwapa ushirikiano wa 100%.
Kwamba ni vizuri sana tuwe na MOU ambayo itatusaidia kama Arusha DC, lakini pia ningependa kujua kwamba mnategemea labda kuanza lini hilo jengo? Kama sasa hivi mko kwenye swala la ramani na kuhangaika na ramani, mpaka lini mtakuwa mmeanza hiyo kazi?
Kwa upande wa mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha Ojung Salekwa akawa na haya ya kusema.
Na tuwaahidi kuwapa ushirikiano. Labda niwaombe tu jambo moja. Miradi mikubwa namna hii tunapata mara chache, kwa hiyo tunawashukuru. Na tunajua ni kwa ajili ya watoto wetu na watu wetu. Basi tutawaomba kama halmashauri mfike ofisi ya mkurugenzi, mtapata maelekezo na taratibu zote ambazo tunapaswa kufuata kama serikali. Vinginevyo sisi ushirikiano wetu utakuwa 100% plus.
Pengine ni wakati sasa wa wadau wengine kuendelea kuyakumbuka makundi maalum kwa ajili ya kuwaboreshea mahitaji yao ya msingi ili kuweza kujiona na wao ni moja kati ya sehemu ya jamii hapa nchini. Mimi ni Jane Edward.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.